Sote tunafahamu kuwa jeshi la polisi wameleta gari hili jipya machoni kwa Watanzania, na ndiyo tunaliona kwa wakati huu, si ndio? Katika ulimwengu wa sasa, teknolojia ya usalama inazidi kuimarika, ambapo si tu linapendeza kwa muonekano wake, bali lina uwezo wa kipekee wa kulinda na kudhibiti uhalifu. Gari hili lina sifa za kijeshi, lakini lina matumizi maalum kwa polisi katika operesheni mbalimbali. Lakini nini hasa kinachofanya gari hili kuwa la kipekee? Karibu sana. Ungana nasi zaidi kufuatilia simulizi hizi kufahamu upokee wa gari hili maalum. Kabla tujaenda na video, naomba nikupe sekunde uweze kulike na kusubscribe, na hii inaonyesha wewe ni mtu makini zaidi na unathamini maarifa unayoyapata kwenye video hii. Hii ni Wananchi TV. Gari hili linaitwaje kwa kitaalamu? Leo tutakufafanulia kila kitu unachopaswa kukijua. Gari hili linajulikana kitaalamu kama Armored Personnel Carrier APC, au kwa Kiswahili gari la kubeba askari lenye kinga. APC ni gari maalum lililoundwa kwa ajili ya kusafirisha vikosi vya usalama katika maeneo yenye hatari, likiwa na uwezo wa kuhimili mashambulizi na kuwakinga askari wake. Nchini Tanzania magari haya yamekuwa maalum mapya machoni kwetu, lakini magari yanayotumika katika operesheni maalum, doria katika maeneo ya kawaida au yenye tishio la kiusalama na usimamizi wa maandamano au maeneo yenye vurugu. Gari hili linafanana sana na magari ya kijeshi kwa sababu limeundwa kuhimili mazingira magumu na hali hatarishi. Tuanze na muundo imara. Mwili wake umetengenezwa kwa chuma kigumu kinachoweza kuhimili milipuko midogo, risasi na mashambulizi mengine kwa askari. Hata hivyo, lina uwezo wa kupita maeneo magumu. Hili gari lina matairi makubwa na mfumo wa kusawazisha mishtuko, yani suspension system, unaloliwezesha kupita katika maeneo yenye mchanga, mawe au matope bila shida. Hata hivyo, lina kinga dhidi ya risasi au gesi. Pia limejengwa kwa meta nzito, yani ballistic steel, inazuia risasi kupenya, na vioo vyake ni vya bulletproof glass vikihimili risasi za kiwango cha juu. Pia kama mengine tuliyoyazoea, pia lina king'ora na spika za maonyo makali. Lina king'ora chenye sauti kali na spika zenye nguvu zinazosaidia kutoa tahadhari au maagizo kwa watu waliopo eneo husika kwa watii wa sheria bila shuruti. Kwa nini gari hili ni muhimu kwa polisi? Teknolojia ya ulinzi inazidi kubadilika na magari kama haya yanahakikisha usalama wa raia na vikosi vya usalama dunia nzima. Magari kama haya yamekuwa msaada mkubwa kwa vyombo vya usalama. Kama tukiwa tunayaona kwenye movie, la hasha, hatujapitwa katika kutumika katika operesheni za doria na kuimarisha usalama maeneo mbalimbali. Katika magari yote yanayotumiwa na polisi, hili linachukua nafasi ya kipekee kutokana na mchanganyiko wa teknolojia, kinga na nguvu zake. Moja, linaweza kuingia maeneo magumu bila kuathirika. Mbili, linatoa ulinzi wa hali ya juu kwa askari wa usalama. Tatu, lina teknolojia ya kisasa kwa ajili ya mawasiliano na ufuatiliaji. Nne, ni gari lenye nguvu na lenye uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama. Kwa uchambuzi wa kina kuhusu teknolojia za usalama, endelea kufuatilia Wananchi TV. Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Usisahau kulike, kusubscribe na kushirikisha video hii kwa marafiki zako. Hii ni Sauti ya Wananchi TV. Karibu tena kwenye chaneli yako kwa habari zaidi. Asante kwa kutazama. Kwa heri.
Za mchana. Naendeleaje? Nimeona jambo habari saizi. Nimeona nisimame niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Toka maandalizi ya kupokea ugeni, wageni tunao, yani unaona kabisa utimamu wa jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vya usalama mkishirikiana. Hali iko shwari.
Kwa hiyo nikaona nisimame niwape pongezi zetu, na Watanzania wameona kwamba tuko imara na nchi yetu iko imara chini ya Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru kwa namna ambavyo amewezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwa timamu muda wowote, kukabiliana jambo lolote lenye ukubwa wowote. Kwa hiyo tunajivunia sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nitumie nafasi hii nimpongeze IGP Camillus Wambura, maafisa, wakaguzi na askari wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa namna ambavyo mmejipanga, tukipita kila mahali, yani nawiwa nisimame, kila askari nimpe pongezi, kila afisa nimpe pongezi. Kwa hiyo kupitia kwenu naomba wote tuwapongeze kwa kuhakikisha mnafanya kazi kama mnavyopaswa kufanya. Hata Watanzania yani tunapata pongezi nyingi sana. Kwa hiyo mmetoa good impression sana kwa dunia kwamba Tanzania ni sehemu salama. Kwa hiyo tunajivunia na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ipasavyo jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vingine.
Tayari muda wote kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Tunaendelea kuimarisha ulinzi wakati wa mkutano, na mkutano unaendelea vizuri kabisa, na ni kweli kwa kiwango kikubwa sana maeneo yote yako vizuri. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa pongezi zako.